إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. موقف الشيعة الرافضة من السنة النبوية. Hutuba ya leo inaelezea msimamo wa Rafidha kwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. As-sunna kama wanavyoelezea maulama wa hadith, as-sunna ma udhifa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au taqrir au sifatin khalqiyya au khuluqiyya. Sunna au hadith ni iliyotegemezewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni maneno au vitendo au uthibitisho wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, au sifa ya kuumbwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, au tabia zake. Hii ndiyo sunna au hadith inda ulama alhadith. Ndugu zangu Waislamu, maulama wa sunna wameihudumu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutilia umuhimu jambo la huduma za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maulama hao wakaziandika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzikusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulama usalaf waliziandika na kuzikusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali na kuzihifadhi na kuzilinda zisije zikaingiwa na wadhi walwadhain. Kuna watu wanaweka maneno yao wakayatia ndani ya hadithi za Mtume sallam, wakayaita maneno yao ni hadithi. Kwa maulama wa sunna mina sahaba watabi'in walizilinda hadithi za Mtume sallam na kuingiliwa na hao wadhaun waliokuwa wakiweka maneno yao wakayafanya ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala kwanza ndiye aliyehifadhi hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kauli yake Allah tabaraka wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeiteremsha dhikr na sisi ni wenye kuihifadhi. Wanasema maulama, adhikr yashmalu alquran wal ahadith an-nabawiyya, dhikri inakusanya Qur'ani, pia dhikri inakusanya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, maulama hawa mina sahaba wa tabi'in walifanya kazi kubwa za kuweka misingi na mikakati na utaratibu uliopo katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wakafuata njia za kielimu kwa ajili ya kuzihifadhi na kuzilinda hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walifanya kazi kubwa katika walioyafanya kwa ajili ya kuzilinda hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuweka isnadul hadith, asanidul hadith, al-isnad au sanad. Wanaelezea maulama wa hadith, al-isnad au sanad silsilatu ruwati almusilatu ila almatn, ni mdururu na msururu wa wapokezi wa hadithi unaofikisha kwenye matni ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio inaitwa isnadul hadith au sanadul hadith, silsilatu ruwati au rijal almusilatu ila almatn. Kwa hiyo waliweka jambo hili kwamba hadithi ya Mtume lazima iwe na wapokezi fulani am fulan am fulan mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio inaitwa isnadul hadith. Na lazima wapokezi wa maneno ya Mtume na hadithi zake lazima wawe ni thiqat, lazima ni wawe ni udul, lazima wawe wa kweli, lazima wasifike na sifa kadhaa walizoziweka maulamaa hao wa sunna. Ndugu zangu Waislamu, tunaweza tukajifahari kwamba maulama wa sunna ndio walioweka misingi hiyo, kawaidi za kupokea hadithi na maneno ya Mtume sallam, sio maulama wa bid'a, ni maulama wa sunna ndio waliofanya kazi kubwa ya kuzihudumu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam mina sahaba wa tabi'in. Ndugu zangu Waislamu, ninapotaja kazi hizo walizozifanya masahaba na tabi'in, siwezi kusahau kazi alizozifanya muhaddith al-asr Sheikh Muhammad Nasir al-Albani rahimahullahu ta'ala, kazi aliyoifanya katika kuhudumu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Albani rahimahullah amefanya kazi kubwa kupambanua hadithi sahihi na dhaif katika Sunan al-Arba'a, akaweka sahihu Tirmidhi wa dhaifu Tirmidhi, sahihu an-Nasa'i wa dhaifu an-Nasa'i, sahihu Abi Daud wa dhaifu Abi Daud, sahihu Ibn Majah wa dhaifu Ibn Majah. Bali kitabu cha al-Imam al-Bukhari al-Adab al-Mufrad akaweka sahihu al-Adab al-Mufrad wa dhaifu al-Adab al-Mufrad. Kitabu cha al-Imam al-Mundhiri at-Targhib wa at-Tarhib akaweka pia sahihu at-Targhib wa at-Tarhib wa dhaifu at-Tarhib wa at-Targhib. Sheikh Albani rahimahullah jinsi alivyofanya kazi kubwa, kazi ambazo kama zimefanywa na salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Wako wapi maulama wa bid'a mubtadi'a? Wamefanya nini katika kuhudumu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wamefanya nini? Turudi katika maudhui yetu. As-salaf min ulama'i sahaba wa tabi'in wakaweka asanid za hadithi za Mtume sallam, kwamba hadithi ya Mtume lazima ipokelewe am fulan am fulan am fulan mpaka kufikia huku kwetu. Wakaweka hilo kwa ajili ya kuzilinda hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, asru sahaba, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wanapokea wanachukua hadithi wao kwa wao bila shaka. Sahabi amepokea kwa Mtume, anamfundisha sahabi mwenzake, wanapokezana hadithi bila kutia shaka usahihi wa hadithi hiyo, kwa sababu masahaba wote ni udul, masahaba wote ni waadilifu, hakuna mrongo, wote wamepokea hadithi sahihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. As-sahaba kulluhum udul, kwa walikuwa wanapokea hadithi wao kwa wao bila kutilia shaka usahihi wa hadithi hiyo. Ikaja asru tabi'in, wale waliowaona masahaba wakakutana masahaba wakamwamini Mtume sallam, wakafariki na imani yao, wakapokea hadithi kutoka kwa masahaba bila shaka yoyote. Tabi'un wamepokea hadithi kwa masahaba bila ya wasiwasi na shaka yoyote kwamba hadithi hii ni sahihi kwa sababu ya udulu sahaba, uadilifu kwa masahaba wa Mtume radhiyallahu ta'ala anhum. Ndugu zangu Waislamu, baada Ya asri hiyo ya tabi'in, katika asru sahaba ikaanza kutokea fitna. Aliposilimu muasisi wa Shia Abdullah ibn Saba al-Yahudi ibn Sauda, aliposilimu huyu katika khilafati ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, huyu alisilimu Myahudi kutoka Yaman kwa ajili ya kuufisadi Uislamu, kwa ajili ya kutia fitna katika Uislamu. Aliposilimu huyu ikaanza fitna zake, akaanza kueneza na kusambaza itikadi zake kubwa za Kishia, sababu ndiye mwanzilishi wa Shia. Akaanza kusambaza itikadi mbaya dhidi ya Shia au katika Ushia. Akaanza mpaka kusambaza itikadi ya kwamba Ali ibn Abi Talib ni bora kuliko Abu Bakar na ni bora kuliko masahaba wote. Pia akazidi kutangaza sumu zake na kusema Ali ibn Abi Talib ndiyo Mungu. Huyu Abdullah ibn Saba ibn al-Yahudi, mwanzilishi wa Mashia. Baada ya kutokea fitna hizo, Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin at-Tabi'i al-Kabir, anasema lam yakunu yasaluna anil isnad, masahaba hawakuwa wakiulizia isnad hatta waqa'at alfitna, mpaka ilipotokea fitna. Maulama anasema imma fitnati maqtal Uthman, imma fitna ya kuuawa kwa Uthman radhiyallahu anhu, au fitna ya kuuawa Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, au fitna nyingine ya Al-Mukhtar ibn Ubaid al-Thaqafi. Ilipotokea fitna, hapa ndipo wakaanza kuuliza isnadi za hadithi. Lam yakunu yasaluna anil isnad hatta waqa'at al-fitna faqalu sammu lana rijalakum, sammu lana rijalakum. Ilipoanza kutokea fitna sasa, ikawa as-salaf wanauliza watu waliopokea hadithi hiyo, ututajie watu wenu kina nani waliopokea hadithi. Sammu lana rijalakum, fayundharu ila ahli sunna wa yu'khadhu hadithuhum, wa yundharu ila ahli albid'ah fala yu'khadhu hadithuhum. Ikawa sasa wanaangaliwa watu wa sunna, hadithi zao zinachukuliwa, watu wa bid'a hadithi zao zinawachwa kulingana na isnad. Hakadha kana salaf. Ikawa watu wa sunna ndiyo inachukuliwa, hadithi zao zinachukuliwa, watu wa bid'a hadithi zao hazichukuliwi. Baada ya kutokea fitna hiyo na kuingia hao mashia na makhawarij katika Uislamu. Walidhalik Ibn Sirin fi muqaddimati sahih Muslim anasema inna hadha al-ilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Elimu hii ni dini, elimu ya hadithi ni dini, elimu ya sheria ya Uislamu ni dini. Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, waangalieni wale ambao mnachukua dini yenu. Dini inachukuliwa kwa ahlus sunna salafiyun, haichukuliwi kwa mubtadi'a, haichukuliwi kwa hizbiyun, inachukuliwa kwa ahlus sunna salafiyun. Inna hadha al-ilma din fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Ibn al-Mubarak al-Hanzali rahimahullah yaqul al-isnadu min ad-din walaula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi ni katika dini, lau si hii isnadi angesema anayetaka anavyotaka. Kila mtu angetia neno lake katika dini, kila mtu angetia neno lake katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-isnadu min ad-din walaula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi ni katika dini, lau si hii isnadi angesema anayetaka analotaka. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul al-isnadu min khasa'is hadhihi al-umma. Isnad ni katika sifa za ummati huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isnadi ni katika sifa za ummati huu, haikuwepo isnadi katika umma zilizopita. Al-isnadu min ad-din, al-isnad min khasa'is hadhihi al-umma, ni katika sifa za ummati huu. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاته وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Ndugu zangu Waislamu, msimamo wa Mashia Rafidha kwa hadithi za Mtume sallam ni kwamba wanazikataa zote, wanazikataa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanasema wa ulama, sababu ya Mashia Rafidha kukataa hadithi za Mtume sallam ni kwa sababu wanawakufurisha masahaba ambao ndio ruwatul ahadith. Wapokezi wa hadithi za Mtume ni masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Mashia wanawakufurisha masahaba. Walidhalik, kwa hiyo ndio maana hawazikubali hadithi zote za Mtume sallam zilizopitia kwa njia ya hawa masahaba. Wanasema Mashia wanakubali hadithi zilizopitia kwa maimamu wa Ahli albayt. Hadithi hizo wanazikubali zikiwa zimepitia na zimepokelewa na maimamu wao wa Ahli albayt au masahaba ambao wanawanasibishia ushia. Kuna masahaba wanne Mashia wanawanasibishia ushia kwamba wao eti ni mashia kama wao: Salman al-Farisi, Abu Dharr al-Ghifari, Al-Miqdad ibn al-Aswad na Ammar bin Yasir radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wanawanasibishia ushia, wa hum min ash-shi'a bara, wameepukana na ushia. Eti hadithi zikipitia kwa hawa ndio wanazikubali, lakini hadithi zote zinazopokewa na sahabi yoyote hawaikubali. Zaidi ya hivyo, Mashia wanamshambulia sana mpokezi mkubwa wa hadithi za Mtume wa sallam aliyepokea hadithi 5374, Abu Huraira radhiyallahu anhu. Wanamshambulia sana, wanamuhusudu sana kwa sababu amepokea hadithi nyingi kuliko sahabi yoyote. Hadithi 5374 amezipokea Abu Huraira kutokana na ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhakara dhalika al-Imam adh-Dhahabi fi Siyari A'lami an-Nubala na wengineo katika maulama wa hadithi. Pia Mashia wanamshambulia sana as-sahabi al-jalil Samura ibn Jundub wal-Mughira ibn Shu'ba wa Amr ibn al-As. Wanawashambulia sana hawa Mashia, mbali na kuwakufurisha, lakini pia wanawashambulia masahaba hawa wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wanakataa hadithi zote zilizopokewa na sahabi yoyote isipokuwa masahaba hao wanne: Salman al-Farisi, Abu Dharr al-Ghifari, Ammar ibn Yasir na al-Miqdad ibn al-Aswad. Wanawanasibishia ushia. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo hii ina maana kwamba Mashia wanakataa hadithi zilizo katika Sahihain, hadithi katika Sunan al-Arba'a na kitabu chochote mu'tamad katika Uislamu, wanazikataa hadithi hizo hawa Shia. Aina al-Islam? Uislamu uko wapi kwa Mashia hawa wanaokataa hadithi sahihi za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Aina Islamu, Uislamu wao uko wapi? Ndugu zangu Waislamu, as-sunnatu wahi, al-ahadith wahyun min Allah, hadithi ni wahi kutoka kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Allah subhanahu wa ta'ala akithibitisha kwamba hadithi za Mtume ni wahi. Wama yantiqu 'anil hawa, Mtume hatamki kutokana na hawa za nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, matamshi ya Mtume ni wahi aliyofunuliwa, wahi unatoka kwa Allah. Kwa unapokataa wahi, unapokataa hadithi, umekataa wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sunan Tirmidhi wa Abi Daud يقول صلى الله عليه وسلم في الحديث الطويل وفيه ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه، mimi nimepewa Qur'ani na mfano wake pamoja na Qur'ani. Mfano wake ni sunna. Ala inni utitu alquran wa mithlahu ma'a. Mtume akithibitisha kwamba sunna, hadithi ni wahi. Mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani pamoja na Qur'an, al-ahadithu an-nabawiyya.
Al-Imam Ibn Baz rahimahullah anasema faman ankara al-ahadith as-sahiha al-ma'rufa 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqad kafar. Faman ankara al-ahadith as-sahiha al-ma'rufa 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fahuwa kafir. Mwenye kukanusha akakataa hadithi sahihi zinazojulikana kutokana na Mtume sallam, huyu amekufuru. Faman ankara al-ahadith as-sahiha al-ma'rufa 'an an-nabi sallam fahuwa kafir, huyo ni kafiri anayekanusha hadithi za Mtume. Kwa nini? Kwa sababu ni wahi, wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kana Muislamu utakanusha vipi wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Idhan ar-Rafidha, ash-Shia ar-Rafidha, al-Imamiyya, wote hawa ni makafiri kwa sababu wanakanusha Qur'an, kwa sababu wanakanusha hadithi za Mtume wa sallam, ambapo ndio Uislamu. As-sunnatu hiya al-Islam wal-Islamu huwa as-sunnah wa la yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar. Nasalu al-Mawla subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.